Wabantu. Wabantu ni kikundi kinatokea Dar es Salaam, wanapatikana Kinondoni kule. Na performance au vitu ambavyo wamejiandaa kuviwakilisha usiku wa leo ni Kilolo, ambao Kilolo ni mziki wameutunga wao wenyewe, ni mziki wa asili na wenye pia uchezaji wa kiasili, yani zile ngoma za asili. Alafu watapiga hiyo Kilolo ambayo ni original composition ya kwao. Alafu watapiga pia Tokumile, watapiga na kucheza Tokumile. Tokumile ni ngoma pia ya asili ambayo inachezwa na kabila la Wazaramo. Kwa hiyo maeneo yote ambao makabila ya Wazaramo yanapatikana ndio unaweza kupata hii ngoma ya Tokumile. Alafu wakishacheza Tokumile watacheza ngoma inaitwa Mziki Magoma. Hii nayo ni ngoma lakini ni utunzi ambao wameutunga wao wenyewe pia, lakini una uchezaji na pia una upigaji na uimbaji kwa pamoja.
Sana.
Kwanza naitwa Ibrahimu Saidi Mtonga, ni mzaliwa wa Dar es Salaam, ni kiongozi katibu wa Wabantu na pia ndo mpigaji ngoma wa Wabantu. Ngoma ya kwanza tumecheza, tumeitengeneza wenyewe, inaitwa Kilolo. Kilolo tumeitengeneza wenyewe, tumekaa wasanii wote tumekutana, tukaitengeneza kwa uvizuri, kwa fasaha. Tunacheza sehemu tofauti tofauti, tunacheza kwenye masherehe, kwenye mialiko ya kiserikali tunacheza pia sehemu yoyote, yani kwenye sherehe za maharusi tunacheza, kama event kama hivi tumebahatika kufanya na Marafiki Festival hii Haba na Haba. Tunamshukuru Mungu, maana ni mara yetu ya kwanza kufanya. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Dar es Salaam kuna vikundi vingi sana, lakini sisi Wabantu tumeonekana na Haba na Haba tumepata nafasi, tumeomba, tumepata nafasi, tunamshukuru Mungu. Ni kwa sababu ni tamasha ni kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi nina furaha na wenzangu wana furaha kubwa sana kushiriki kwenye tamasha kama hili. Na ngoma ya pili Tokomile. Tokomile wanacheza Wazalamu. Wazalamu wote wanacheza Tokomile, wa Dar es Salaam, wa Bagamoyo, wa Mzenga. Kwa hiyo wote wanacheza Tokomile. Tokomile inachezwa kipindi cha kilimo, kuwatoa wali ndani kwa sisi jamii yetu, kama ni mambo ya zamani waliotuachia mababu zetu na mabibi zetu, na sisi tunakiendeleza kile tulioachiwa na mabibi zetu na mababu zetu. Tunamshukuru Mungu. Na ngoma ya pili, ya tatu ni magoma. Magoma ni dansi ambayo ya kutengeneza. Tumetengeneza sisi wenyewe kwa kushirikiana na wasanii wote tuliokuwepo ndani ya Wabantu. Tumetengeneza, ndio maana ukikuta kitu kama kile kinaitwa magoma. Magoma ni dansi ya kutengeneza, sio ya asili. Ni dansi ya kutengeneza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumefanya kwa uwezo wetu. Mungu amesaidia mpaka leo tumefanya, tumehitimisha hili tamasha leo.